Karibu Beda Msimbe Television.
Naomba kidogo utupatie wasifu wako, shule ulizopitia, familia yako, na wewe mwenyewe sasa hivi una miaka mingapi?
Kwa jina naitwa Musa Ali Mbwego. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne ambayo ni nilianza mimi Musa, akafuata Fatuma, akafuata Saumu, akafuata Ali bin Ali. Na wazazi wangu ni Ali Mbwego na Amina Salim. Katika maisha ambayo nimekulia nimepata pia kusoma kwenye shule za msingi ambazo ni za Arusha ambayo ni Meru Primary, lakini kutokana na wakwambia kuna wale watoto walikuwaga watundu, kwa hiyo unajikuta kwamba unasoma shule nyingi nyingi. Baadaye nikamalizia Uhuru, lakini pia nikaja kusoma Makumira elimu yangu ya sekondari, lakini pia Makumira yenyewe tukaenda nikawa mtundu, nikarudi tena nikaja nikasomea Ekenywa Secondary School. Hapo ndipo ambapo nilipomaliza form 4. Lakini pia nikapata nafasi ya kwenda kujifunza tunasema JR Institute ambayo ni walikuwa na ni institute ya teknolojia ambao tulienda kule kipindi kile cha kila mtoto anapomaliza shule, kwanza wazazi walikuwa wanampeleka kwanza VETA kwa ajili ya kupata zile ufundi stadi. Alafu nilipotoka nikaenda sasa kwenye teknolojia ambayo ni masuala ya ufundishaji wa kompyuta, kipindi kile ambacho ndo kompyuta zinaanza kuingia, ndo bado mitandao ya simu ndo inaanza kudevelop hivyo. Kwa hiyo ndo nikaaga kule nikaenda kusomaga A+ networking na pamoja na Cisco, ambapo nikamaliza nikahitimu. Kuhitimu ndo nikaanza sasa kuanza kufanya kazi kupata field sasa kwenye maeneo ya Airtel, kipindi ilikuwa inaitwa Celtel Moshi. Kwa hiyo nikafanya pale kazi, baadaye nikaja kujiajiri mwenyewe, nikawa fundi simu kwa sababu maisha nayo yalikuwa yanavuruga vuruga. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona nikawiwa sana kuingia kwenye swala la yaani nikawa nikiangalia TV kipindi kile nadhani ni kulikuwa kuna TBC na ITV. Kwa hiyo nikawa nawiwa sana kuona kwamba yani huyu mtu anakaaje hapa sebleni kwetu hapa, yani kwenye TV. Kwa hiyo nikawa na hamu sana kujua jinsi production inavyokuwa. Kwa hiyo nikaja tena nikahamia Dar, nikaenda kusoma Yamco. Kwa kusoma Yamco nilipomaliza nikaja kuchukuliwa ndio niko True Vision. Kwa hiyo maisha yangu kuanzia 2004 ndo nikaanza sasa rasmi production kwenye mambo ya kamera, vifaa vya teknolojia, kamera, crane, hizi doli. Pale ndo nilipoanza kuanza kuingia kwenye production.
Una historia tamu kidogo, lakini kuna kitu umeninyima. Wewe umeoa?
Of course mimi nilioa 2000 na sababu ndoa yangu ilikuwa na mpaka sasa hivi ilikuwa na miaka 10 na, lakini nilioa na nikafanikiwa kupata watoto wanne ambayo ni Sofia, Aila, Ahil na Naila. Kwa hapo lakini sasa unakuta nao ni mama tofauti, maana nao tunabidi sasa teknolojia kidogo. Kwa hiyo watoto wa ndoa walikuwepo na watoto wawili, lakini hao wengine ujana pale tunapita kama vijana lakini wote tunasema ni watoto. Yeah, wote ni watoto wangu.
Wote ni watoto wako.
Yeah.
Kabla tujaenda kuzungumzia kuhusu mambo yako ya urubani, hebu nidokeze, kuna mmoja anataka kufanana na wewe kwenye mambo yako haya?
Mmoja ambao yupo ambao sasa hivi yupo na anaendelea vizuri ni mtoto wa kaka yangu ambao anaitwa Ramadhan Daudi, ambao yeye nilimchukua nikamsomesha kwa sababu cha kwanza alikuwa anapenda sana kuona mimi nachofanya.
Kwa hiyo nikabidi nimchukue and then nimpeleke shule, na sasa hivi anafanya kwenye TV kubwa ya hapa ambao ni Wasafi TV, ambao yeye ndo anafanya kipindi cha Refresh. Kwa hiyo hawa wengine bado wanajitafuta, bado wako na elimu, lakini pia kuna tatizo kwamba hata mtoto ukimuuliza kwamba unataka kuwa nani, anakwambia nataka kuwa kiongozi. Ukiangalia mwenyewe hamna mtoto ambao anataka hata kazi yako. Lakini nilishukuru Mungu kwa huyu mtoto wa kakaangu aliwiwa kufanya kitu ambacho mimi nakifanya, na mwisho wa siku sasa hivi amekuwa ni mzuri zaidi katika eneo lake la production.
Wewe ni mrushaji ndege, hebu niambie ulikojifunzia kurusha ndege na sasa hivi unarusha aina gani ya ndege?
Ndio. Kabla ya zamani tunasema nilikuwa zamani tulikuwa tunaangalia filamu za wenzetu walikuwa wanatumia helicopter kushuti filamu zao. Lakini teknolojia ya droni ilipoanza kuja, kabla ya kuja nilisoma kuna mtu mmoja anaitwa Edwin ambao ndo aligundua drone, ambao drone ambao aligundua ni balloon ambao lilikuwepo linawekwa, linaruka kuruka juu, linasukumwa na upepo and then akawa anapiga picha. Ambapo tukiangalia historia inavyosema, enapo mwaka 19,000, 18,000 na mpaka 19,000 katika vita vipili vya dunia, hizi balloon au drone zilitumika, alafu baadaye zikapotea. Kwa hiyo nikawa nafuatilia ile story, na baadaye teknolojia ilivyokuja sasa drone zikaanza kuja. Nakumbuka nilikuwa nafanya kipindi cha Maisha Plus season za ya 5 nadhani. Kwa hiyo pale ndipo ambapo ofisi ilinunua drone. Kwa hiyo na mimi nikawa najitahidi sana kujifunza ili niweze kujifunza. Kwa hiyo kujifunza drone nilijifunza mwenyewe kupitia tutorial ambazo zipo kwenye hizi platform za YouTube, hizi Vimeo. Kwa kule ndo nikaanza kupata skills kwamba jinsi ya kuwasha tutorial zile nini. Kwa hiyo nakumbuka drone ya kwanza ilikuwa ni drone ambayo ya Phantom 3. Yaani ilikuwaga hiyo drone upepo ukija yani inapelekwa pelekwa tu, kabla ya sasa hivi teknolojia kuimarika mpaka kuja kukaa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi unakuta kwamba naweza nikaendesha drone karibia 6, ambapo kuna drone za Phantom 4, kuna Mavic series, kuna na Mavic 3, kuna Inspire. Sawa, kuna drone nyingine ambazo pia za kilimo ambao zote hizo naweza nikaendesha kupitia teknolojia jinsi ilivyokuwa, na nikawa rahisi mimi kujifunza na kupata experience zaidi katika kiwango ambacho, kumbuka kwamba drone mpaka sasa hivi zina miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo mimi na hakika nilianza na teknolojia wakati inaanza, kwa hiyo nakuwa nayo, nakuwa nayo, nakuwa nayo na mpaka sasa hivi nilipofikia hapa.
Katika mazungumzo yetu ambayo yalikuwa rasmi, umesema kwamba umefanya kazi na mashirika kama National Geographic, History Channel, ulifanya kazi pia vile vile na mashirika mengine makubwa. Hebu niambie ulifanya kazi za namna gani, na kama ni ulifanya kazi kama rubani, ni kazi zipi hizo?
Okay. Kwenye kazi ambazo nyingi ambazo nilizofanya ni kubwa sana, ambapo kazi ya Historical Channel tulikuwa tunatembelea maeneo ya Kilwa kuangalia ile historical ya zamani ilivyokuwepo. Maeneo yale kule walitaka kushuti na drone, na uzuri wageni wote wanaokuja wanakuja na skripti zao za kuonyesha jinsi ya kushuti. Kwa hiyo maeneo ambayo mengi ambayo nimefanya kazi ni maeneo yote ambayo ya kutangaza nchi. Kama National Geographic wengi walikuwa wanadili na swala la Serengeti. Serengeti. Kwa hiyo unakuta wao wakija wageni wengi wanataka kushoot maeneo ya wanyama, ambapo wanakuja pia na recommendation za drone ambazo wanataka kutumia. Kwa hiyo unakuta kazi nyingi ambazo nimefanya ni kazi za TV za international na za local za hapa kwetu pia. Kwa mfano hata Safari Channel kuna video nyingi sana ambazo wanaziplay wao za drone, ambao mimi ile yote ilikuwa ni mikono ya kwangu.
Naona mwenzetu uko mbali kidogo, lakini nikurudishe nyuma tena kwa swali ambalo watu wamelizungumza sana, lakini nataka kwa namna nyingine. Kuna hii filamu ya Mufasa The Lion King, unaweza kutueleza jinsi gani ulivyopiga picha za anga, na vile vile katika kutueleza ulivyopiga picha za anga utuambie katika kuunda mandhari nzuri ya picha za burudani Nini hasa kinafaa kufanyika?
Kwenye filamu ya Mufasa the Lion King, kikubwa ambacho kilichokuwa kinatakiwa hasa ni kukusanya coordinate ya Isimila, Isimila Stone Age. Lakini pale kikubwa tulikuwa tunafanya mapping ya lile eneo. Kumbuka kwenye mapping unaona eneo halisi kuanzia ukubwa, urefu, sawa, milima na hata ile michirizi ya maji unaiona kupitia mapping. Kwa hiyo mapping ni eneo ambalo unalikava, yani kwa mfano kwa lugha rahisi tukisema tuikave Mikocheni, sawa, au zile ramani ambazo unaona kwenye Google ukifungua unaona nyumba. Sasa ile unakuja kufanya mapping ili uweze kupata exactly vipimo ambavyo vipo katika lile eneo na upepo, direction ya upepo, kwa sababu kwenye Lion King kulikuwa kuna vitu vingi walizingatia, hata uoto ule wa asili wa pale, hata ile upepo unavovuma. Kwa kila kitu walifanya kwa mujibu wa kupata hali ya hewa sahihi na mimea ambayo iliyokuwepo pale, na pia miamba ile ambayo imechongwa na zile kevu, mapango yale, ndiyo ambayo yote tulibidi tukapche kupitia droni na kuona eneo la juu, kwa sababu Iringa, kumbuka, ni sehemu ambayo kuna mawe mengi, na ukiangalia hata Lion King hakuna ambacho wamechiti hata kimoja, sana sana tu wameongeza ukubwa, yani kwamba hichi kilikuwa labda kina mita 10, sisi tutafanya mita 1000. Nia yake ili kuweza kunogesha stori yao katika filamu ya Lion King.